Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, ni wakati tumekutana kwa zote ambazo trend kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada ROSA REE. ROSA REE bana ameweza kuwa surprise watu wengi sana. Naona mastaa wenyewe wameshtuka na wakasema kwamba hakika kuna watu duniani wana siri. Yaani kuna watu ambao wana siri, na ukitaka siri yako iweze kudumu basi mpatie mwanadada ROSA REE. ROSA REE bana, mimi mwenyewe ni miongoni mwa watu ambao nimebe surprised, nimeshangazwa kweli kweli baada ya huyu dada kuwa amepost siku ya jana video na picha tofauti tofauti akiwa ana mtoto ameshajifungua, kitu ambacho kiukweli watu wengi wameshangaa sana, mastaa wengi wameshangaa mno, na mimi nimeshangaa kwamba huyu mdada lini alibeba mimba? Huyu mwanadada ambaye ni rapper, mwana hip hop huyu lini amebeba mimba? Na mbona alikuwa anaendelea tu na kazi kama kawaida? Mbona alikuwa anaonekana tu anaposti mambo mengine kama kawaida, vitu vinaendelea kama kawaida, mziki kama kawaida, mpaka anaposti analia, anasema I'm not okay, lakini kumbe udada alikuwa ni mjamzito. Kiukweli ni vitu ambavyo vimeshangaza watu wengi na mimi mwenyewe nikishangazwa. Kwa sasa ana mtoto wake, lakini pia ameweza kuposti video tofauti tofauti jinsi ambavyo alikuwa na muonekano wa hovyo kipindi kile akiwa mjamzito, lakini kwa sasa tayari ana mtoto wake. Mtu angalie kwanza video ambayo ameweza kuiposti kwenye page yake ya Instagram, akifurahia kwelikweli, na yeye pia ameingia kwenye listi ya kina mama. Mastaa wetu asivyo ameshaamua kuzaa, kwa maana yake tunasema kwamba wale ambao hawana watoto pia wanakuwa wanazidi kuongezewa hamasa na hamu ya kupata mtoto. Tuliweza kuona kina Ray C wana watoto sasa hivi, lakini pia kina ROSA REE. Unajua zamani walikuwa wanaamini kabisa mimi nikishazaa tu tayari kwenye game ninatoka rasmi, lakini sasa hivi mtu anazaa na muziki unaendelea kama kawaida. Umeona? Kwa hiyo ni kawaida kabisa siku hizi kupata watoto na maisha yanaendelea. Zile fikra za kwamba nikishazaa tu mtoto basi huenda muziki wangu utakuwa umeishia hapo, zinaenda zinaisha taratibu. Sasa ROSA REE bana ameweza kupost hiyo video, hebu tuangalie kwanza tuone pia alichokiandika ni kipi.
I want to tell you a story about love, how I carried you in my belly, felt your kicks, the changes in my body. I didn't look like me. Then you came, and oh, how my life changed when being shitted on feels like a privilege. Leaking boobs, stretch marks, sleepless nights, breast pumps. Had to hit the gym, tone it down a bit, going back to work, this time with you in my arms. Suddenly, everything stopped and life started all over again. With you, I was reborn. So I'm a mom. I love this new me, the me you made me out to be. I am honored and humbled to be your mother. May God give me the strength, courage, wisdom, and patience to raise you well. I love you, my child.
Kama tuko kuangalia, akaja kwamba wanadamu tumepewa uwezo mkubwa na Mungu. Wanadamu tumepewa uwezo mkubwa na Mungu. Hakuna nguvu tuliopewa inayozidi ile ya kuwa mama. Hakuna nguvu inayozidi tuliopewa inayozidi ile ya kuwa mama. Motherhood is the biggest power given to us humans by God. Asa kwamba I'm proud to announce on this year Mother's Day, asa kwamba that I too am a mother. Mimi pia ni mama. Happy Mother's Day. Kwamba anatangaza rasmi kwa mwaka huu kwamba yeye pia ni mama, na anasema kwamba anajivunia pia kuitwa mama. Hakuna nguvu kubwa ambayo tuliopewa na Mungu kama ya kuitwa mama. Kwa manake anajivunia kweli kweli, na anasema mwaka huu na yeye pia ameingia kwenye listi ya kina mama. Huyu hapa akaja mkali wenu akasema kwamba kama hauna uwezo wa kutunza siri basi mpe siri zako ROSA REE akutunzie. Aise, nimeshtuka sana. Heri ya kina mama wote duniani. Lakini hapa Zuchu akaja akasema kwamba pesa yangu ya kubeti kenge wewe. Inaonekana walikuwa wameshaidiana wao, wanajua nini ambacho kwa wamebeti. Huyu akasema kwamba basi umeshashinda mama, umeshashinda, umeshashinda. Huyu hapa akaja akasema kwamba jamani, mimi hii siri nimeweza kuitunza, nimejikaza sana, sijamwambia mtu, naomba tuzo ROSA REE, proud of you. Inaonekana kuna mastaa ambao walikuwa wanajua lakini walikuwa wamekaa kimya tu, ameshawaambia na walikuwa wamekaa kimya.
Wasema he, watu wana siri, hongera zake. Hekaheka zote zile ilikuwa kisilani cha mimba, basi ndo nimejua we mwanamke ni hatari. Wasema da, mimba hizi bwana, unaweza kupishana na ROSA REE kwa ukizani ni Bruce Lee, kumbe ni ROSA REE maskini, pole. Wasema kwamba wow, this just me, nimejisikia furaha kweli kweli, kumbe ulikuwa na mtoto. Watu wengi kweli kweli naona wanashangaa. Wasema kwamba leo ndio najua kama una mtoto, nilikuwa hata sijui. Kuna watu wana siri jamani. ROSA REE umetuweza mwamba, umetuweza kweli kweli. Wasema so beautiful, hongera mrembo, hongera sana, happy Mother's Day, it's very heart touching kiukweli, nimefurahia mno. Kumbe tayari ulikuwa na mtoto. Nimeamini kuna watu mnatunza siri. Natamani kuuliza umri na jinsia ya dogo, lakini ndio hivyo tena. Wacha tu niwe mvumilivu, ipo siku atasema happy birthday my boy or my girl. Hapo ndipo nitajua wambea tuweni wavumilivu tu. Kwa sababu ametu surprise, tuendelee kuwa surprised na huyu mwanamke. Wasema hey Rose, almost nimeshangaa sana kwa kitu ambacho umekipost leo. Hivi kumbe una mtoto? Nilijua tu ipo siku utasema ukweli. Hongera sana my baby girl. Wasema kwamba jamani, mbona imekuwa ni surprise jamani. Huyu ni DJ Senorita asa kwamba happy Mother's Day. Mimi kiukweli nashindwa hata cha kuongea, ila hongera sana, umeupiga mwingi mno mdogo wangu. Sababu umetuweza hata sisi wa Mbeya, siri za nchi wakupe wewe uzitunze. Kama umeweza kukaa na hii siri, hakuna mtu yeyote ambaye amejua mpaka umejifungua. Hakika wewe ni mtunza siri mzuri sana. Wasema oh baby girl, hongera sana dada Gumzo, I'm so happy for you. Happy Mother's Day to you. Nitakuja kumuona mwanangu inshallah. Huyu anasema kwamba hongera, hongera jamani. Du, hakika kuna watu wana siri hii dunia, yani wana siri paka sio poa. Sababu hongera sio mchezo kuwa na kizazi na kuzaa, ila mimba ilikutoa urembo ikakupa uzuri halisi. That is a gift kutoka kwa Mungu. Hongera sana mwanamke wewe. Kwa sababu umetisha sana, hakuna kama mama jamani. Mwanaume anatoa mbegu, wanawake tunatoa maisha yetu, tunakuwa tupo tayari kupoteza hata uhai ili mtoto aweze kutoka salama. Baba anaweza kuikataa mimba, lakini hakimu wa mwisho atabaki kuwa mama yako tu, ndio aamue hatima yako. Atakesha usiku wa manane na mwanaye, wengine wakiwa wamelala. Kiukweli pongezi nyingi sana ziwaendee wamama wote duniani, hasa waliosimama kweli kama mama, na Mungu akubariki sana. Umeupiga mwingi, I'm so proud of you. Wewe ni wa mfano. Wasema lakini hapo kwenye skuna na sketi ya jeans ilikuwaje mai wangu jamani? Anyway, Mungu akutunzie mtoto wako. Hongera pia kwa kuweza kuwa mama na hapa umeongeza idadi ya watoto wengine. Hongera sana ROSA REE. Watu wakimpongeza kweli kweli, watu wakimpongeza kwa kuweza kwa surprise na kuweza kuzaa mtoto huyu. Hongera sana, hongera pia na mimi nakurudia tena, hongera sana. Bwana, mimi sio mwongeaji sana, weka mtaka hapo chini sio nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya Tugeza Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata video zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye tukiwa kengele unagusa mara moja, maana hapo unakuwa turn on notification kila ninapopostia, basi unakuwa mtu wa kwanza kujipatia taarifa hizi ambazo sisi daily tunapita nazo. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. See you once you see me kwa updates zaidi.